Fahamu sisi weusi tunapenda corruption. Ukipiga piga vikelele hapa corruption, na ndio maana barabara hizi hazitembei. Hawa hapa wamesha tufahamu kwamba tunapenda what? Tunapenda corruption, na ndio maana hizi barabara, mchawi wa kwanza ni sisi wenyewe viongozi. Hawa wakisha tufahamu hawa hawatekelezi kile ambacho kinastahili. Anayekuja kuumia ni Mtanzania wa kawaida, na mimi na wewe tunabaki kwenye foleni kwa sababu ya hawa jamaa. Sasa I want to hear them, I mean I want to hear from them. Hiyo commitment level ikoje? Sababu hatuwezi kuwa tunafanya mambo ya kijinga kila siku, tunakuja kwa ajili ya barabara hizi hizi. Nataka kumsikia, mweleze wewe mwenyewe, nataka kumsikia. What is the problem so far? Nataka barabara hii ikamilike mapema. Hii barabara iko TANROADS, lakini barabara hii iko kwenye kipande cha Dar es Salaam. Sitamchekea mkandarasi wa aina yoyote. Yaani mimi siwezi nikaonekana ni mtu wa kawaida kawaida tunapokuja kusimamia hii miradi. These guys lazima wawajibike vizuri. What is the problem so far ya kutengeneza na kukamilisha hii barabara? Hii si mpaka pale Mlimani City.
Yes.
Tatizo ni nini? Atuambie. Eleza wewe mwenyewe.
What's the problem with the implementation? Because as what is it is now, the progress is very slow.
Maana mimi naweza nikatumia makofi sasa badala ya Kiingereza.
The progress is very slow. The progress to date is 47% versus 50, 55. And as you can see, we don't have major activities as of now because of various reasons which you know, and the Honorable RC wants to know what is the problem.
So the biggest problem here is just construction in the city center is quite different from the bush.
Construction what?
Constructions in the city center is quite different from the bush.
In city center. When you signed the contract, what you saw?
Yeah, we know that. And I did. It's good to see you again because last time you was here, since I think I remember your first trip, and since the first trip we have a big improvement. And we did a lot.
Which improvement?
So many construction. I mean, from that time I think was around 10 to 15%.
Yuko asilimia ngapi kwa sasa?
Asilimia 47.
Yes.
Asilimia 47.
Ya, ikilinganishwa na asilimia sitini na tano.
Na barabara ambayo alitakiwa kuwa amekwisha barabara ambayo alikuwa anatakiwa awe amekwisha imaliza mwaka jana mwezi wa 5 au mwaka jana mwezi wa ngapi? Alitakiwa kutukabidhi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu ya kumkubali kumwongezea muda, ratiba, mpango kazi ana review. Kwa hiyo kutokana na mpango kazi huu ambao wameureview, sasa hivi alitakiwa wamefikia asilimia 65, lakini mpaka sasa hivi kwa asilimia 47.
Ndio. Mpaka sasa hivi yuko asilimia? Ndio nataka hiyo difference ya asilimia. Kwa nini?
12. Why do you have a slippage of 12%? Because the current progress, overall progress now is 47. By end of January, it was 47. But now, and the plan was 50, 65. You have a slippage of 12%. The RC wants to understand why you have that slippage.
As I just mentioned.
Use the mic. I want every person who is here to hear.
As I just mentioned, because construction in the city center is quite different from the bush, because we have other projects in Tanzania, in other regions. I mean, because here is Dar es Salaam. So many, so many.
Why can't you tender different projects as a bush? And you tender here.
No, I mean, we can do it here. Just some relocation works of big challenge.
Now, brother, listen. Brother, listen.
Yeah.
I want you to finish this project as soon as possible.
Sure.
Work day and night.
Okay. We commit that.
Work day and night.
We can do that. Yeah, 24 hours.
Mshauri yuko wapi? Mshauri yuko wapi? Mshauri.